Wengine wanasema Mr. Nice ameishiwa, ndo maana siku hizi anajifanya amepunguza company, but no, mi niko na watoto watatu. By that time nilikuwa sina watoto, nilikuwa tu mjamaa tu, unaona. Kuna mahali King'oru, lazima maisha yabadilike tu, taka usitake, unaona. Mi sasa hivi niko over 40, eh? Ni kama natafutana na 50, mniangalie tu, unaona bwana. Kwa sababu sasa kama nafikisha 47 si ni 50 hiyo? Mungu akipenda tu hapo. So hakuna vile utaniambia ile maisha nilikuwa naishi zamani naweza nikaishi sasa hivi. Mimi natoka sasa hivi unaweza nipata tu mtaa niko mguu, lakini wanasema ameishiwa siku hizi, hata gari ni kama ameuza au hana hela afiwe. Unaona hizo zote zinaongelewa, na sio kwamba hata saa nyingine usikii, unasikia, lakini unajua kwa sababu hawa ni punguani, acha wakae vile wako. So unataka wewe unione kwa gari kila saa, kwani mimi nimekwambia ni mlemavu kwamba lazima nitembee na hii mabati? Mimi nilizaliwa na gari, mamangu alizaa kwenye gari?
Hapana.
Mm? Na nikitembea kwenye gari saa zote utaniona saa ngapi? Hata hiyo pesa ya pombe unataka kuniomba au pesa ya nini sijui, hata una kasoo hapo utani, mimi nimefunga kioo nitakusaidia. Sasa inabidi hata ushukuru nimetembea kwa mguu siku nyingine, ili tupatane, hata usalimie tu. Unajua na mimi ni kama nabii, ni baraka pia nikikusalimia unasaidika. Naweza kama mwanamuziki kama Mr. Nice one day, lakini kama sana wewe ushafikisha umri zingine na ushakata tamaa mpaka unataka kuomba kanusu, maisha yamekupiga. Wewe mtu unaacha kuomba chakula unakuja kuomba pombe ba. Nikikunyima unasema Mr. Nice ameishiwa. Foolish. Cause sitaki uharibike pia. Mbona usije ukaniambia bwana, ndugu yangu sijakula. Unajua nitajipima da, hii whisky nakunywa hapa ya shilingi 7,000 8,000. Kumbe jamaa 200 itanikostini. Mdanganye hivyo, alafu wewe hiyo kanusu wako nenda kanywe na huko mbe. Mimi Mungu atakuwa ameshusha baraka. Lakini sio unakuja unaniomba nusu, yaani unakuja kuniomba pombe ba. Na hata baadaye nikusababishia upigane hapo nikiona. Mwenye dhambi zake ni nani? Ni wewe, zinakuja kwangu sababu mimi ndo nimekozio drama. Alafu maisha yamebadilika, nishakuwa mtu mzima na familia na mahitaji. By that time nilikuwa sina mahitaji, nilikuwa na marafiki wengi. Sasa wale marafiki wanasema alishiwa, alifanya nini?
Marafiki wanasema.
Marafiki obvious. Uweze ukakutana na mtu ambaye anasema Mr. Nice ameishiwa, kwa sababu kwanza mimi nawapenda sana Wakenya. Nitakwambia hiyo baadaye. Marafiki naona kuua tu. Hakuna mtu anaweza kuja kwa nyumba yako aje aibe kama hajui unalala saa ngapi, una nini, hata anachokuja kuiba anajua kiko ama hakiko.